Aha, ladies and gentlemen, welcome to this the first episode ever inaitwa Campus Life, si ndio?
Yeah.
I want to discuss some issues here concerning campus life, si ndio? Alafu mambo inakuwa safi kabisa. So upande wangu hapa niko na majamaa, tuko nao the same campus, so I want to discuss some issues hapa. Upande wangu tunaanza na nani hapa hivi?
Kwa majina ni Mumbo Enoch, Blessed Boy 254.
Aha. Which year?
Year 2.
Year 2. Yeah, upande wa pili?
Yeah, is Oscar Mwalimu Msikoyo.
Aha.
I am studying mass communication year 2.
Sawa sawa.
Yeah, now I'm presenter Clinton Amesha, studying journalism.
Aha.
That is a Bachelor of Science, Journalism and Mass Communication.
Aha. Aha. Sawa kabisa. Upande wa pili?
Adera Brian, a student of mass communication, journalism, sorry, science in journalism and communication.
Aha. Aha.
Yeah.
Sawa kabisa, asante sana. So tunaanza na ni campus life, si ndio?
Yeah.
Campus, by the way. Wewe ulifeel aje uliingia campus for the first time?
For the first time when I joined the in campus, it was a very nice moment for me because that was my wish even when I was in a secondary level.
Aha.
That was my wish, and actually it came true, and I thank God for that.
Yeah.
So maybe let me say the worst moment I experienced in the campus.
Aha.
There's a time when I had to attend a class which was not my class. It was for the class for the 30 years students.
Third year, yeah.
Yeah. So that time when I entered that class, the lecturer came in and he was giving an instruction to the students to be with their groups and to present their work.
Aha.
So I was like, and you can imagine that picture whereby every student was in a suit. They were ready to present their work. Huh?
Yeah.
And me, I was not in a suit.
Ulikuwa umevaa gani?
Yeah, I was like dressing like a gangster.
Aha.
So I had to stay alone, sitting the chair, and I was totally confused.
Aha. Aha.
The only thing I did is just to stand up and I walked away from that class, and everyone was just laughing at me.
Aha.
Eh? So it was the most embarrassed day in my life ever.
Aha.
The other thing, when I was asking for the direction for the going for the washroom, and someone directed me to the office of the VC.
Yeah. Eh.
So I was like, what's not happening here?
Jamaa. Eh, eh.
Eh?
Eh, eh.
So that's my worst moment I can tell in the campus life. Yeah.
Jamaa alikuwa gangster bana. Yaani unauliza washroom bana, unapelekwa VC boardroom. Hey. Hatari sana, si ndio? So ile moment ulikuwa umeambiwa bana, ulikuwa umeambiwa like ni class ya third year, si ndio?
Yeah.
Na umeingia umeenda kama first year.
Yeah.
Si kila mtu alikuwa anakuangalia tu unaona kijana sasa amepotea.
Yeah, I can even remember the lecturer told me like you have to start to sit in front of the class.
Aha.
So I just get myself into the chair and just I had to follow the instructions. So you can see that that moment you are a first year, this is your first lecture, and you are just sitting at the front.
Aha.
You can see that moment.
Na third years.
Yeah.
So lecturer alijua kwamba wewe ni first year kweli?
He knew about it.
Aha.
He knew about it and he was just staring at me.
Eh.
You know the lecturers, you know their reactions. Eh?
Yeah, najuanga, yeah.
Yeah.
So the best moments in campus, the best moments. Like unaona tu kweli nikikumbuka bana hii, this is the best moments in life.
Yeah, most of the time when I talk about campus life, I have to relate it with the high school, when I was in the high school level, and now I'm in the university.
Aha. Yeah.
You remember when you were in high school, the teachers, even they used to tell you like in campus is very, the life there is just very soft, very nice, very enjoyable. And in campus, the best moment I can say, my happy moment, you have freedom.
Yeah.
You can do whichever you want.
Freedom.
You can even call your parent. You can even lie to them like we are having a trip, we are going to Mombasa, and this is the amount of money needed.
Aha. Aha.
And your parent can send it immediately.
Aha.
But I'm not advising the student to do so.
Aha.
No, don't do it. Eh? You know where you come from, but if you know that your parents are able to give out the money you need, you just do it. But if you know you are from the humble background, you have your younger brothers and sisters who are in the maybe in high school, primary, they need also to be they need the support of your parents. So kindly try to minimize. Yeah. Another thing I can say in the happy moment in my campus level, they used to tell us, like, when you go to universities, there are very beautiful ladies there. Any lady you want, just there in the university.
Mwalimu wa maths.
Yeah. Let me big up to Madam Iris. He used to be my mathematics teacher. He used to tell me, like, you just work hard, go to the university. You can earn your own money without even working. And it's very true. Every semester in my account, there's something clicking there. I just go to the bank, withdraw, and I use that money. Big up, big up, Madam Iris. Yeah, and another thing, I was talking about the ladies.
Yeah, ladies. Ladies.
Like now I can say I have a very, very, very beautiful lady.
Beautiful.
I love her very much. Yeah. It's from the School of Education, mathematics. Yeah. You can see now I'm not rating myself with the people we are taking the same course. It's from a different school, but it's very, very brilliant. Very she cooperate in every situation there.
Ana cooperate, eh?
Yeah, ana cooperate sana. So let me say, ukienda campus, uendi like, kuna kitu tunaita primitivity. Ukienda campus unapatananga na watu from different tribe, different community, eh? So at least usikuwe unasoma Kisii, unaenda Kisii University, unasoma Kisii Primary, unasoma Kisii Academy, eh? Kama umesoma Kisii High School, go to even Nairobi University, go to Pwani University, eh? Kutana na watu different tribes, eh? Unasoma na wazungu, unasoma na nini Oria, unasoma na Watanzania, eh? You exchange that culture, eh? Yeah, so that's my happy moment I can share, which I can air out about my happy moments in campus life.
Unaweza mwambia aje? Poa.
To that beautiful lady there who is just watching me.
Labda is watching, yeah?
Yeah. I love you very much. You are very supportive to me.
Unapenda, eh?
And keep on moving, keep on supporting me, keep on loving me, and I know I can see a bright future. Wanasemanga eti babu yako ni mweusi, that's why you can't even see the bright future. But the lady I have is very brown and she has a bright future with me. Yeah.
Asante sana. Upande wa pili anaitwa nani? Omsikoyo.
Yeah.
Omsikoyo, unasema aje?
Mie mi nianze kuzungumzia nini kwanza hivi?
Ah, tunaanza na how uliingiaje vile campus? Campus, maisha ya campus.
Yes.
What's your worst moments? The worst moments in campus.
Totally, joining campus is a dream for all people come true. But for me, it was a nice day. I wake up very early. In fact, that day I didn't sleep. I wake up early in the morning, at least 3 p.m., 3 a.m. I was awake.
3 a.m.
Go to the bathroom and come here in campus. So when I reach here, the life was good, but reach a moment where I was suffering some sickness, but it took me almost a one month. So I go home. I see it was something that it does require prayers.
Yeah, prayers. Yeah.
So my friend, my fellow comrades, if you are in campus, please stick on prayers because not all people they are wishing well when you are here. So that was the worst moment for me. Yeah.
Bana prayers kwamba Mungu wa kwanza, eh?
Now,
Mungu mbele. Kila kitu tunafanya tanguliza Mungu kwanza, si ndio?
Yeah.
Alafu mambo inakuwa sawa kabisa. So the best moments in campus, before nataka tumalize, alafu nitawapatia quick fire questions, yeah?
Okay.
Yeah, tuende kazi.
Actually, the best moment I ever seen in this campus is that this environment is very cool.
I find, yeah, a conducive environment. I find most of the people are friendly. They can share some moment with you. So here I was very shy. Now I can be able to speak on camera. As you see. Then I came up, I thank God I got a girlfriend. I can't say his name exactly, but he knows, she knows himself, herself. Yeah.
Unapenda mahali ulipo, eh? Msiko yeye anakupenda.
If you are tuned on.
Anakupenda, unaona cheki. Unampenda kama nini?
Nampenda kama nyama choma.
Nyama choma.
Yeah.
Nyama choma?
Nyama choma.
Noma sana.
Yeah.
Ah, yeah.
Take care and I love you too much, my dear girlfriend.
Anaitwa Clinton Amesha. Unaweza sema aje kuhusiana na campus? Aha, your worst experience in campus, eh?
My worst experience in campus. So it was my first time in the university. That's the time that I joined the university. So I was in the hostels. So mi nikapiga shower yangu vizuri pale, nikaingia mtaa. So kufika shule ndio hiyo kuenjoy wifi. You know, wifi ni free hapa kila mahali. So mi nimekaa hapo hivyo, najienjoy hadi mwendo wa saa 3 usiku hivi. So mi nateremka nafika hostels pale, check kwa mfuko bana, sina funguo. Ah, nimeangusha funguo wapi? So acha mi nirudi nitafute funguo. Narudi hadi shuleni, narudi nyumbani nakuta sasa ilibidi nikae chini. Nikaa for almost 30 minutes just rehearsing niliacha funguo wapi manze. So mara ya mwisho nilitembea nikasema, maybe inaweza kuwa imeanguka pale barabarani. Kasema tu ni sawa. Sikuwa nimepika na ilikuwa saa 7. Ilibidi nipike hiyo time.
Hey, Usiku ama mchana?
Yeah, usiku.
Saa 7 usiku.
Yeah, nilipika.
So, Ulipika nini saa 7 usiku?
Nilipika ugali na sukuma ilikuwa hapo hivyo.
Noma, kama ni wewe saa 7 usiku ulipika nini? Eh? Ha. Noma sana. So ukafanya aje?
So nikapika, nikakula, nikalala. So, manze. So there is another issue. This time nilikuwa napika tena manze. Sikuwa najua kama gas imeisha manze. So nimepika pale. Nimepika, so naenda kukoroga ile unga ya ugali. Gas ikaisha. Na ni usiku msee. Na sina namba yao wenye wanadeliver na ni gases. Ilibidi tu niache hivyo.
Ikabidi uache hivyo.
Eh.
Ah, sasa asubuhi ulimwaga ama ulifanyaje?
Si asubuhi nitengeneza uji.
Ah, cheki. So wanasemanga maji yakizidi unga inakuwa nini? Maji yakizidi unga inakuwa nini? Inakuwa mkarango, si ndio?
Mm.
Sijui kama unajua mkarango.
Najua hiyo.
Mkarango unajua ile unga umekaanga,
Eh, ile ya kutengeneza busaa.
Eh, hiyo sasa.
Eh, hiyo.
Umeweka sukari ndani, umekaanga, imekuwa iko fiti. Alafu unasemanga maji unga ikizidi maji inakuwa ni mkarango na maji yakizidi unga inakuwa uji, si ndio?
Mm.
Safi kabisa. Aya, the best moments in campus. The worst moments, eh?
Boy. So me the best moment in campus. Nishaona best moment in campus kweli?
Eh.
So maybe niseme hii freedom tu.
Freedom.
Just freedom. You do what you love. Yaani unafanya kitu yenye unapenda.
Unapenda.
Hakuna mtu mwenye anakuwekea limits. Eh. So ukitaka anything yenye unataka kufanya, so you have freedom. So in case mnaweza, najua mnategea kwanza niseme mambo ya relationship msee. Najua mnategea mnategea hiyo.
Mapenzi jamani, yeah, mapenzi jamani.
Sasa hii naweza sema hata kama nilimsalimia mara ya kwanza, the reality is my relationship is just complicated.
Ah,
Umesikia? So kuna some situation unajipata msee. Na situation unajipata msee. Unaweza welcome a lady in your life. Ah, badala alete happiness analeta hiyo bitterness. So You choose your life. Na unajua health yako ni very important sana.
So nikuulize, una date?
Sahi?
Yeah.
Sahi naweza sema tu, sahi naweza sema niko single and I'm not ready to mingle.
So unasema ule demu wako unakuwa mnapendana na yeye kama anatuwatch sasa hivi.
Yeah.
Ah, ajisort eh?
Sasa si eti ajisort. Si ajisort. Mimi namwambia aje? Yeye ajipe shughuli msee. Cause, sikiza. Cause sometimes huwezi chukua mtu mwenye anakupea pressure. Unasikia? Your health is important.
So unamaanisha alikuwa anakupea pressure eh?
Eh, sana manze.
Kama gani for example?
Pressure ni mingi. So unaweza pata sometimes sitaki kuexpose in online manze.
Ah, huwezi mtaja jina eh?
Eh, siwezi mtaja jina lakini unapata amefanya kitu, ukimuuliza anaanza kujam. So unaona sana anakupea ile pressure. So akifanya ni kama akifanya makosa usimuulize. Lakini yeye akifanya ukimuuliza anaona wewe ndio uko na makosa.
So it's like Mistake zote ni zako.
Makosa. Eh. So na hiyo iwezi enda kwangu msee. Hapana.
Yaani mistake zako, mistake zote ni zako, Zake pia ni zako.
Za mistake zake. Eh, zote ni zangu.
So zote ni zako.
Eh, so ni sasa mimi namwambia aje ajipe shughuli msee. Eh. Sahii mimi kitu ambayo sahii na focus is my academic. Na my academic issues msee. Nataka nipiganie degree yangu hata kama nitapata, Mungu atakuja na yeye. Eh. Mungu ataniletea wangu.
Atakuja na sahani yake.
Eh, kitu kaa hiyo.
Sawa sawa. Upande wa pili anaitwa nani? Brian.
Asante sana.
Sawa sawa. So what's your worst moments in campus before I am back to quick fire questions in campus eh?
My worst moment in the campus. Yeah, it happens just this one is just obvious one. That's my worst moment. And it happened even yesterday. Yesterday I woke up, I wore my Man U jersey. I came to the Wi-Fi. Eh? Bila kujua, sikuwa nimefuatilia sana, sikuwa nimeangalia hapo mtandao nijue kuna game. Nilijua game iko weekend, lakini sikuwa najua ati inaenda kufanyika kitu saa 8 saa 9 hivi. So mi nilikuja hapo, nimetoka kwa nyumba mida ya saa 6. Nikakuja hapo kwa nini kukaa hapo, nilikuwa TikTok. Sikuwa nime nini, nikachange, nikaingia FB kwenda kuangalia, naona Man U, Brentford 2 Man U 1. Ndo nasema kwani mpira inaendelea mbele. Nikatoka nikaenda mess, watu walikuwa na watch ball. Kufika hapo manzee, yani nimepata kama watu wa Man U wenzangu wote walikuwa wamekufa. Alafu penalty inajitokeza, Bruno anatupa. Nilitoka. Yani ukienda tu hivi, it is very embarrassing, unakutana na mtu hivi. Unapita mtu anakuchekelea ukipita.
So unasema na game ilikuletea shida sana eh?
Kabisa.
Watu ambao wameweka mpira kwa roho. Umeona sasa vile mambo iko na maneno. Nasikia yesterday timu zote big zilipigwa. Siwezi sema mengi juu sikuangi fan wa mpira sana sana.
Kabisa, ilikuwa equalizer.
Yeah.
Yeah, tulikuwa na furaha sana.
Equalizer.
Tulipata furaha tu. Niliposikia tu Chelsea imegongwa. Venye tumegongwa basi. Hapo nayo
Ikakuwa sawa.
Kabisa.
Sasa inamaanisha Chelsea ingechapa watu nyinyi mngekuwa hamna lenu sasa.
Hauwezi kuwa na amani. Ukikutana na mtu wa Chelsea hapo tena akupate umevaa jazi. Wow.
Kwisha wewe.
Kweli, umekwisha.
Aha. The best moments in campus, the wonderful moments sasa ni gani?
Wonderful moments naweza sema tu kuinteract na marafiki, mambo ya mapenzi zi bado. Bado niko kwa nini?
Correct.
I'm still in progress. I can't even announce it.
Sawa sawa. Ladies and gentlemen, thank you for watching this podcast. Tumekuwa tunaembark on campus life. Watch our next episode. Alafu itakuwa fiti sana, si ndio?